Eh, ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya mambo ambayo leo yametajwa kwenye hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba wakati wa hotuba ya bajeti ya mwaka 2022-2023 ambayo ameisoma bungeni Dodoma ni kuhusiana na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubaliana kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35 kwenye nywele bandia ambazo zinatambulika kwa heading 6704, na kusema hatua hii inalenga kulinda wazalishaji wa ndani wa bidhaa hizo, kuongeza ajira pamoja na kuongeza mapato ya serikali. Sasa hapa nimepitia pitia kwenye comment za baadhi ya watu ambao wamecomment kwenye Instagram page ya Millard Ayo. Muna Love anasema tunaomba haki za binadamu duniani mtuokoe, tutakimbizwa na wenza, tuwe huru wa kuweza bila wigi. Hapa mnavuka mipaka, nia yenu tunyoe, sijapenda. Anasema hivyo kaka emoji ya kama analia hivi, anasema nia yenu tunyoe. Beka Flavour naye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anasema asante, saluni za kunyoa zimeongezewa wateja. Lakini Irene Sanchez anasema ni kuunga dreads tu. EDO Kumwembe mchambuzi wa soka huyo anasema mheshimiwa, tunaumia na sisi tunaulipia. Shiriko Media producer anasema kuna mdada mmoja tu wa mawigi mwenye komwe kitumbua kamkera mheshimiwa bure kawaponza wenzie. Doris Karolina anasema tutanyoa sana tutakuwa rasta wote. Wema Sepetu Vibes anasema kwa mtindo huu watakuja wengi sana langoni hapo. Amemtagi mtu ambaye ana barber shop. Mwingine anasema wangefanya asilimia 100 kabisa, yani iwe iongezeke hapo. Upendo Nkina anasema situmii bora. Doc Samtiza sasa vinyozi kipato kitaongezeka. Karen Kelens anasema mnataka tusivae tu haya mawigi, mmeona tunafaidi. Farel Collection anasema haya sasa mama mawigi. Violet Dennis anasema jamani tena. Jennifer Perfumes anasema acha tunyoe vipara. Dickies Official anasema safi. Na utasikia baby nitumie wigi, ni mwendo wa kunyoa vipara tu. Ishira Gumbo 2021 anasema mbili kichwa 1000 tu. Hizo ni baadhi ya comment na nyingine ambazo kama unaziona hapa tukiwa tunazipitisha comments za baadhi ya watu mastana, hata wale ambao sio watu mashuhuri.